Hello, karibu katika chaneli yetu pendwa ya mafunzo ya blockchain technology and cryptocurrency. Leo tutaenda kujifunza kuhusiana na Trust Wallet. Tutapata kujua Trust Wallet ni nini na kuweza kuitumia. Kabla ya kuendelea ni kuombe usisahau kushare, kulike, kusubscribe na kucomment katika chaneli hii yetu pendwa ya mafunzo ya blockchain technology and cryptocurrency. Moja kwa moja tuende, kabla ya yote, Trust Wallet utaipataje? Trust Wallet tunaipata kwenye Play Store au App Store. Kwa hiyo moja kwa moja tutaenda kwenye Play Store, tutabonyeza. Baada ya Play Store kufunguka, tutaandika Trust Wallet. Tutaandika Trust Wallet. Ukishaandika Trust Wallet utabonyeza, itakuletea apps za Trust Wallet. Kwa hiyo naomba uwe makini, kuna apps ya Trust Wallet nyingine ni sio sahihi. Kwa hiyo hapa tutapata kujua Trust Wallet gani ni sahihi ya kuidownload. Cha kwanza unatakiwa kuangalia logo yake ilivyo, na kingine hapa zingatia imeandikwa Trust Crypto and Bitcoin Wallet, na pia downloads wako 10 million plus, na hapa kwenye star tuna 4.6 star. Hivyo ni vitu vya kuzingatia katika Trust Wallet yako unaotaka kuidownload. Kwa hiyo hapa mimi inaniletea hivi kwa sababu Trust Wallet ninayo tayari kwenye simu yangu. Kwa hiyo wewe utaibonyeza logo kama hii, utahakikisha maneno ni hayo, then utaplace install. Ukisha install Trust Wallet yako, itakuja kuonekana kama hapa kwangu inavyoonekana hapa Trust Wallet kwa nje. Kwa moja kwa moja tutaibonyeza ili tuweze kujifunza namna ya kuitumia. Lakini kabla ya kufungua, ningependa kuelekeza au kufundisha kwamba Trust Wallet ni kitu gani. Maana naweza nikawa naongea lakini mwingine haelewi Trust Wallet ni nini. Trust Wallet ni kipochi ambacho unaweza kutunza, kutuma, kupokea na kununua cryptocurrency, fedha za kidigitali. Pia Trust Wallet unaweza fanya staking ya fedha za kidigitali. Kwa hiyo karibu tuweze kuiangalia Trust Wallet kwa ndani. Okay, ukisha fungua Trust Wallet yako utakuta iko hivi. Baada ya kuifungua sasa utabonyeza neno create a new wallet. Baada ya ku create a new wallet na kuambia huko mbeleni tukibonyeza neno continue, tutakutana na maneno 12. Haya maneno 12 ni ya kusaidia kurecover wallet yako, kwamba kama umepoteza wallet yako, umepoteza simu yako au umeinstall wallet kwa bahati mbaya au umeibiwa simu, ukiwa na hayo maneno 12 umeyahifadhi, uka download Trust Wallet ukaya import, wallet yako inarudi kama ilivyokuwa na hela zako zinakuwa zipo salama. Kwa hiyo hapa mbeleni tutakutana na hayo maneno. Haya maneno 12 ninaomba uyahifadhi offline. Ninavyosema offline ni uhifadhi kwenye vitu ambavyo let's say kama notebook. Kwa hiyo hakikisha unahifadhi ya maneno yako 12 na uhakikishe hakuna mtu anaweza akayapata. Otherwise kama huyo mtu unamwamini. Kwa hiyo haya maneno 12 unatakiwa kuyatunza, maana mtu akiyapata anaweza akaingia kwenye wallet yako na akachukua hela au akafanya anachokitaka yeye kwenye hii wallet yako. Kwa hiyo tuendelee, tutabonyeza neno I understand, then tutabonyeza continue. Baada ya kucontinue hapa, nadhani unakuwa unaona giza kwa sababu haya maneno 12 hata ukipress screenshot yanakataa kwa sababu ni maneno yako ya siri unatakiwa uyatunze. Kwa hiyo nitayaandika pembeni, then tutaendelea baada ya dakika moja au mbili. Okay, baada ya kuingiza yale maneno 12 tayari wanakuambia your wallet was successfully created. Tayari wallet yako iko tayari kwa matumizi ya fedha zako za kidigitali. Tutabonyeza done. Inakuleta hapa kwenye main wallet overview ya wallet yako, kwamba hapa kwenye overview kuna hizi cryptocurrency, fedha za kidigitali unazoziona hapa. Hapa tuna Bitcoin, tuna Ethereum, tuna BNB, tuna Smart Chain. Hizi ni popular cryptocurrency, kwamba ukifungua wallet yako unazikuta tu zipo. Ukiangalia hapa pia inatuonyesha hapa juu inatuonyesha balance ya, itakuwa inaonyesha balance ya coin, ya hela zako zilizoko kwenye wallet yako. Hapa tuna balance ya dola 0.0. Kwa hiyo ukianza kuweka fedha zako za kidigitali, total balance itakuwa inasoma hapa. Japokuwa huku pia kila coin itakuonyesha balance yake ni kiasi gani. Kwa hiyo baada ya kuweza kuifungua wallet yetu, tunaweza tukaendelea sasa kwenye kitu kingine, tukaja kuzisoma hizi icon hapa chini, tubonyeze kwenye setting. Sawa, tukishabonyeza kwenye setting, hapa juu kabisa kwenye setting kuna wallets. Hapa kwenye wallets, ukibonyeza hapa kwenye wallet unaenda kukutana na wallet zako. Unaenda kukutana na wallet zako. Kama unavyoona hapa amekwambia neno wallets, ina maana ni wingi, kwamba unaweza ukawa na wallet zaidi ya moja. Kwa hiyo ile tuliyoiweka ni wallet ya kwanza. Kama unataka kuwa na wallet ya pili unabonyeza hapa. Ukishabonyeza hapa utakuja kwenye hichi kialama cha kujumlisha hapo utakibonyeza. Ukishakibonyeza kitakuja tena kukuleta hapa kwenye ku create wallet. Uta create wallet. Then utasema I understand, continue. Kwa hiyo itakuleta tena kwenye maneno 12, uta create wallet yako namba 2. Kwa vile kwa sasa hivi siwezi kuiweka, nadhani process ni kama ile ile ya kwanza. Kama hapa unavyoona mimi nina wallet 4 au 5. Kwa hiyo una uwezo wa kuongeza wallet kadri unavyotaka, kadri ya matumizi yako wewe. Then baada ya hapo tunaweza kuja hapa kwenye neno security. Ukibonyeza neno security, kuna neno passcode. Passcode hapa ni kama unataka kuweka password kwenye simu yako ya kwenye hii app yako. Hii inakuwa ni kama vile password ya apps au password ya simu, ni tofauti na yale maneno 12, kwamba hii hautaki hata mtu afungue ile wallet yako kabisa. Kwa hiyo unaweka password zako hapa. Tutarudi huku. Kitu kingine nachotaka kuwaelekeza hapa ni hii price alert. Price alert ni kwamba unataka kupewa taarifa ya coin husika, kwamba unataka hii coin nipate taarifa yake. Kwa hiyo ukitaka kujua labda price alert ya coin fulani, unakuja kubonyeza hapa kwenye kujumlisha, unai-add hapa. Kwa hiyo tunaweza kui-add hii Polygon Matic, tunaweza kui-add ili tupate price, tuweze kujulishwa kwamba imepanda kiasi gani, imeongezeka, imepungua. Kwa hiyo tunaweza tukabonyeza hapa ili tuwe tunapata taarifa yake bila hata kufungua hii Trust Wallet yetu. Kwa hiyo hapo tumeshamaliza. Na tunaweza tukarudi huku kwenye wallet. Ukirudi hapa kwenye wallet, ukija hapa kwenye hichi kiswitch, main switch hapa, let me show you. Ukija hapa kwenye hii main switch, ukiibonyeza hapa, ukishaibonyeza hapo, okay, hapa ukishakuja hapa unaweza ukai-add coin yoyote, fedha yoyote ya kidijitali ambayo unataka kuiona pale kwenye overview ya coin zako. Let's say kama mimi nataka ni add TRX kwenye wallet yangu. Kwa hiyo nabonyeza hapa kwenye hichi kiswitch, unaona nimekibonyeza. Kwa hiyo nikishakibonyeza nikija kurudi huku kwenye wallet nakuta Tron nimeiongezea kwenye list ya coin zangu. Kama hiyo coin unayotaka kuja kui-add haionekani hapa, unakuja huku chini kabisa kuna sehemu ya add customization. Tutatoa somo la namna ya ku-add coin baadaye. Kwa hiyo tuendelee. Baada ya kui-add let's say hiyo Tron hapo, Tunataka pia tujifunze kitu kingine kwamba namna ya kupata address ya coin husika. Labda unataka kutumiwa fedha au kutumiwa coin. Kwa hiyo ili tuweze kuipata address, kumbuka pia kwenye blockchain technology kuna network tofauti tofauti na kila network ina address yake. Kwa hiyo let's say tunataka kupata address ya smart chain, tutabonyeza kwenye smart chain. Ukiangalia hapa kwenye smart chain hapa kuna send, receive, copy and more. Sisi tutajifunza yote hayo. Send, tutaibonyeza send. Send hapa ni kama unataka kumtumia mtu smart chain BNB. Kumbuka hapa tuna deal na BNB. Kama unataka kumtumia mtu unabonyeza send, unakuja kupaste address yake hapa na amount unayotaka kumtumia. Then kama unataka kutumiwa wewe BNB utabonyeza receive. Ukishabonyeza receive utakutana na address yako hapa, utabonyeza copy, then utamtumia mtu ambaye anataka kutumia hizo BNB. Na pia utaweza kuipata address yako hapa pia hapa bila hata kwenda kwenye receive, utapata hapa mbele palipoandikwa copy, unaicopy. Kwa address utakayoipata hapa na utakayokuja kuitafuta huku kwenye receive ni the same, zinafanana. Kwa hiyo hiyo ndo namna ya kuweza kuipata address ya coin yako husika. Let's say tunataka address ya Tron TRX, nayo ndo hivyo hivyo utafuatilia. Let's say pia tunataka address ya Bitcoin, nayo utaiangalia ni address ya Bitcoin hapo, utabonyeza copy, utapaste, na pia utaangalia hii Bitcoin iko kwenye network gani hapa juu. Utaona kabisa imekwambia iko kwenye Bitcoin ya network BTC. Kwa mtu utakaye mtumia address yako utamwambia ya Bitcoin iko kwenye network ya BTC. Kwa hiyo coin, hiyo address unaotuma hakikisha unamuelezea na mtu kwamba ipo kwenye network gani. Okay, naweza nikamalizia kwa kuonyesha pia namna ya kuweza kuisoma coin kwa kifupi na kuweza kuipata website ya coin. Mfano nataka nisome Tron, nabonyeza Tron. Nataka nijue Tron ina market cap ya ngapi, total supply ya ngapi. Ninakuja kubonyeza hapa kwenye e-chart. Ukija kubonyeza hapa kwenye hiyo chart itakupeleka kwenye Tron. Utaona chart ya Tron. Ukitaka kuiweka katika price alert unabonyeza hapo, itakuwa unapata taarifa zake ikipanda na kadhalika. Kwa hiyo ukitaka website ya Tron hiyo hapo, market cap ya Tron hiyo, volume, circulation supply utaona hapo, na total supply utaona hapo. Kwa hiyo nashukuru sana kwa kuiangalia video hii. Karibu tena, usisahau kusubscribe, comment na kulike na kushare link yetu tuweze kuwafikia watu wengi sana kuweza kupata hii elimu ya cryptocurrency and blockchain technology. Asante.